Eneza?
Kaka vipi? Mbona mikelele asubuhi asubuhi?
Acha ndugu yangu. Ni ndoto tu.
Ndoto? Ndoto gani za asubuhi asubuhi?
Wewe
Yaani lala. Ushaniharibia na usingizi wangu, niambia. Lala sasa hivi ushaniharibia na usingizi. Asubuhi asubuhi. Aniende nje.
Fani.
Ndio.
Ujue katika hii dunia unaweza ukafikiria sana na ukawaza sana umezaliwa kwa sababu gani na usipate majibu. Ushawahi kujiuliza hivyo?
Ishawahi kutokea.
Ishawahi kutokea. Rafiki yangu asikwambie mtu wa maisha ana changamoto sana.
Kama kuna tatizo ungeniambia, kwa sababu mficha malazi kifo umuumbua. Sasa wewe unavyokaa kimya na mimi ndio ndugu yako, sawa? Kija kutokea makubwa yakikufika shingoni, tutatafutana.
Hapana, mimi nimepita kwako mara moja kuja kukuona. Wala sina hata shida, hata kuzungumza hivyo. Sio kaninukuu vibaya. Nimepita karibu nikasema bwana nije nikuone hapa mwanangu, si unaelewa tena.
Basi sawa. Ngoja niingie ndani kwanza nikajipumzishe. Basi sawa, mimi mwenyewe ngoja niingie zangu ndani.
Vile bado napambana, sija kata tamaa, mziki kipaji changu nala sija hacha, manani anishike mkono hili nipate simama, hili nipate simama. Yani na rap sana, watu wanasema naweza, la kutoka ndo kikwazo, yani bado inaniumiza, yani zogo juu ya zogo babu. Wapo maproducer yani wanapiga midundo, ila safari bado, japo wapo wanaosema tunapiga kelele, wenye vihelehele wasotaka tufike mbele, pia wapo wanaosubiri tukosee kwenye verse, mwisho siku watu cheke ili wapige na makofi. Natamani niwe doni kwenye mziki ila bado wengi wanafiki wanachukia kipaji changu. Mofengo na
Wewe unakuaje?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida, mambo yanasemaje?
Fresh.
Ichikeli.
Baridi.
Vipi eti hapo kina Zai ni wapi?
Zai nani?
Zai Munde.
Zai Munde bwana huko. Anakaa pale.
Wewe kavu nini? Wewe unaniambia kuna Zai huko wakati kwenyewe nimetoka kwa unaniambia kuna Zai huko, wewe unaniambia kuna Zai na huko. Unakuaje?
Zai Munde, Zai nani?
Zai Munde
anakaa pale. Mwa nyumba ile pale.
Baridi.
Tamani kuwa istukizi Milo, natamani kuwa kama Wiz Kipago, natamani kuwa kama Haba, ila na mambo bado hayakujia kibaba. Kipago natamani kuwa kama Haba, ila na mambo bado hayakujia kibaba.
Hivi mdogo wangu,
Niambie kaka.
Hivi hali naye ndamu ndani unaielewa kweli?
Yaani kandoto kale kauliko utajuzi ndio kana kama kutoka kwenye mudi kabisa.
Ah. Sasa sasa kuna kitu. Shika hii hela. Kanunulie hudi.
Udi. Kwa masomo. Sasa. Kwa kaka vipi? Saidie rudi mwanangu. Rudi ngapi? Basi poa kaka, poa. Baridi poa. Kwa kitengo.
Eh, niambie.
Vipi?
Fresh inakuaje?
Ah, unyama mwanangu.
Shikeli.
Sheria.
Safi mazingira.
Au nyama kabisa mwanangu. Umeingia lini mtaani mwanangu?
Toka juzi hivi nimeingia.
Na mipanga kabisa.
Eh, si unajua mjini mafinya finya, nikaona niingie ukijijini na niangalie maboya boya huko.
Na wapo wengi kinoma sasa hivi. Kwa hiyo una kitu hapo?
Wetu. Leo sijatembea na zaga mwanangu. Njoo gogoumiza tufanye yetu.
Ah, basi nitaangalia mazingira maana blaza mwenyewe nimemwacha pale maskani, sinaelewa tena anakuaga jau jao.
Hiyo blaza yako yule line line.
Bado hujaacha kutembea na mapanga kabisa.
Eh? Huu ndo ulinzi wewe. Wewe vipi wewe? Wewe ambao kwa mtoto wa mama.
Salama tu, sijui wewe.
Tunashukuru Mungu. Hivyo kwa sasa hivi uko wapi?
Ah, sasa hivi nipo Morogoro tu pale, nipo nane nane Morogoro. Kuna kazi nafanya pale.
Kwa hiyo ina maana siku zote miaka yote tumepotezana huko Morogoro?
Ah, si unajua tena maisha yenyewe haya, bila kupambana unafikiriga utaishije sasa hivi?
Haki ya Mungu. Sio kwa upambanaji huo hata kurudi.
Hamna, nyinyi wenyewe simekuwa hata wagumu sasa hivi. Simu sasa hivi hazipatikani.
Kwa hiyo maana unajishughulisha na nini sasa hivi?
Ah, kuna kiwanda fulani kimeniajiri sasa hivi pale, kwa hiyo nafanya pale. Si unajua tena maisha yenyewe haya, ukikaa mtaani sasa hivi hamna kitu utakachoambulia.
Yaani toka nilivyomaliza shule, yaani nilionana na mtu mmoja tu, tena ni ndo kama kwa bahati mbaya.
Nani huyo? Nani huyo?
Nilionana tu na mwanao. Kwa hiyo toka ufike hapa una muda gani?
Na wiki mbili sasa hivi, na wiki mbili.
Haya, Mungu ajalie, si tupo.
Sawa sawa. Sasa hivi una nawili mwenyewe tangu.
Tunawili wapi? Majukumu tu kama yote, kwa hiyo inapelekea mpaka hali ya mwili unazoea.
Kweli? Mimi nakuona mbona nawili. Tofauti hata na kipindi kile kipindi tunasoma.
Kwa kweli.
We vipi? Zai. Yule ni nani? Vipi?
Ila kwa sasa hivi si utakuwepo hapa kidogo?
Na wiki mbili sasa hivi hapa nitakaa hapa hapa.
Basi tutaongea. Mazali nishajua kama upo. Basi acha kuna mtu nikaongee naye mara moja.
Basi poa.
Zai. Yaani inaonyesha ni umekubu kiasi gani kila sehemu kwako ni gate, si ndio? Ulisahau kwamba una appointment na mimi?
Ni kweli, lakini baada ya kufika hapo tukaa tu tunasalimiana. Hakuna chochote ambacho kinachoendelea zidi yetu Ansi. Niamini. Hivyo tulipoteza.
Sikia, One time unazingua sana. Tena unazingua?
Hapana, niamini. Wala sina mtu mwingine zaidi yako.
Nikuamini nini? Umesimama hapa mnashikashika mabega kabisa.
Kweli nisamehe, wala haitojirudia.
Niko nakutafuta kitambo sana wewe. Hivi unaichukulia sharobaro sana eh? Unaichukulia unajiweza hapa eh? Oye, wewe kunguni wewe. Unakoroma yani kwa dada yangu, unakoroma. Tunakujua. Wewe tunakujua sisi.
Simu yangu. Simu yangu.
Wewe Brigida. Simu yangu. Simu yangu. Wewe Brigida. Simu yangu. Simu. Simu yangu. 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 Simu yangu.
Simu.
Simu yangu.
Simu Mbona sioni simu brother?
Simu yangu.
Unaanza kuchanganyikiwa? Mama.
Imepotea.
Simu yako si hii hapa?
Simu yangu.
Simu yako si hii hapa brother. Brother, simu hii hapa. Tayari. Hiyo simu yako au inafanana sio simu yako? Umeanza kuchanganyikiwa bro? Oh, tayari. Amechanganyikiwa. Brother.
Hebu kidogo hapa.
Simu hii hapa au sio ya kwako? Sio simu yako. Sasa tusio tunasumbuana, tunapigizana makelele bwana. Huu mchana watu hawataki kelele, watu wamekula nataka walale.
Zai.
Abe.
Mpenzi wangu, sio siri mimi sikuelewi. Sasa hivi ni wiki hata tukutani na nikia nikupigia simu zangu haupokei. Kuna muda natuma SMS haujibu. Nikituma appointment tukutane, hatukutani. Hata sasa hivi tumekutana kwa bahati mbaya.
Ansi, toka kaka amefika, nimekuwa na mazingira magumu ya kuonana na wewe.
Mimi siamini kwamba kurudi kwa kaka yako kunaweza kusababisha mapenzi yetu sisi kupoteza ladha. Siliafiki hilo kwa sababu wewe ushakuwa mtu mzima na kaka yako hawezi akakushikilizia majukumu. Kwa hiyo hicho ndio kisingizio.
Hapana Ansi, tambua na yeye ana nafasi kwangu, kwani yeye ndo kama baba kwangu.
Wewe mshamba wewe. Leo siku yako ya mwisho. Hebu subiri hapo.
Hivi maisha hapa karibu, nyumba yetu wenyewe, lakini tunaishi kama tuko jehanamu. Si ni hame hivi kweli mimi wa kuhangaika kutoka simu, kumbe simu ipo chini. Ah, lakini hapana, na kama ipo chini imetokaje kwa mama? Au nishana kuchanganyikiwa? Hapa ndio ugenini ningaibika tena Tabora. Tukio hili amna mdogo wangu. Nitahama.
Mungu bless, naomba singeli fungue mageti. Kila everyday naona singeli napanda bei. Ah, hapa ngoja ni kinyonge bro, asije kanikuta. Ah, na hatoka nijue.
Wewe mshamba wewe.
Kaka, umefikia huko?
Akusikia. Usijisaulishe. Sinaga pigo za kushikilia hivyo eh. Naitwa Munde Baby Sela Kisela.
Mansela muuni sifagilii dela. Yaani mnakaa barabarani mnashika shika tu na basha yako, kwa hiyo unajichukulia poa eh?
Lakini kaka, ana nia mbaya na mimi.
Ada ni ambaye nini wewe?
Ana mipango tu mizuri.
Kwa hiyo kaka yako mnashikana njiani au sio?
Hapana.
Wewe unajua kanifanya nini wewe?
Kwani mnafahamiana?
Aha.
Kwa hiyo ni kitu ambacho unanikosea kaka.
Alafu sikia wewe chura unashindikana buza eh.
Mfalme. Kama nilivyokuambia ndugu yangu kwamba hapa nyumbani kuna majanga, majanga, majanga. Yaani tufagili na ngegeni na kahe. Na hasa huyu mdogo wangu huyu. Huyu?
Huyu Blukinda huyu.
Huyo huyo.
Ehe.
Yaani ndio kabisa simuelewi kabisa. Mara ananiambia kwamba anaona mtu eti kwamba amesema alafu ana kichwa.
Ha?
Ndugu yangu, yaani ndio maana sina taraka, sina tamani na nyumba hii.
Au ameshaanza kuvuta huyu dogo ni?
Najua basi ndugu yangu.
No. Basi sawa. Sababu mimi nitakiwa nielekee nyumbani sasa hivi, kuna mtu ananisubiri. Lakini nakuahidi jioni njoo nitakupatieni dawa. Hilo mbona jambo dogo tu hilo.
Kweli.
Matatizo kama hayo huwa mimi namalizaga mapema tu. Kwa sasa mimi acha niwahi rafiki yangu.
Basi mwangu ndugu yangu. Basi sawa.
Mandago. Mjomba, si kwenye namba hii inayoishia na 66 mjomba wangu. Nilisajili kwa nida yangu mimi mwenyewe. Da, nakusubiria mjomba.
Kimbia na leo.
Kwani ndugu yangu, mbona mchana kweupe unaonekana shehe kabisa una sigida ni afu sasa hivi unanifanyia mambo kama unatembea na panga shehe wangu.
Ah, kwa hiyo ushaona kuna mashi wako ana sigda kama nyeupe?
Hiyo simu ina namba ya mjomba, mjomba wangu Mandago yupo Nzega. Afa ananitumia hela.
Ah, vizuri sana. Kumbe atakutumia hela.
Ndio.
Utanitajia namba asili.
Ndugu yangu, tutaishi kwa mavita mpaka lini? Hivi shida kubwa ni nini ndugu yangu? Mimi si mjomba ananitumia hela, mjomba wangu Mandago yupo Nzega.
Oya eh. Mimi ndo naitwa Munde baby, Munde baby, Munde Muni, sela sela. Muni sifagilii dela, sio unanielewa?
Ah, baba mzee Madela, mimi hapana, sio mimi bwana.
Mimi naitwa Madela. Mimi naitwa Munde. Munde Msela. Sifagiliage Madela. Si unanielewa? Yaani wewe kila siku tukikutana, shwa unakimbia, tukikutana unakimbia. Una miguu mizuri ya kukimbia. Kimbia leo. Sisi siku ile hapa nimekutana na sister wewe.
Sasa bwana Madela, mimi kosa langu nini kwani?
Unanihitaji wewe? Unanihitaji?
Madela.
Hili koje hili? Hebu simama. Inuka bwana wewe.
Samani Madela.
Unaitaka hii? Umetembea shilingi ngapi? He? Ya, oneni. Wewe vipi wewe? Mtoto kama unatembeaje na mapoda hivi wewe? Au ndio nyewe mnajichubua nyewe?
Hiyo zawadi ya mtoto wangu mjomba.
Ya watoto hii?
Yani kuna
Sawa. Yeah, at least kidogo hapa umekuja na vitu ambavyo mimi ninavyovihitaji. Una shilingi ngapi?
ina namba ya NIDA. She.
Yaani mtoto kiume anatembea na shilingi 5,000.
She basi naomba simu yangu, tumeshachukua hela ndugu yangu. Basi nipe hata simu nichukue namba ya mjomba wangu nikuachie simu. Napiga tu afu nakurudishia simu yako babangu. Wewe nipe mimi nikiongea napiga simu afu nakuachia simu.
Kwa hiyo unataka simu au nitaka nikusomee sheria?
Baba, nini nimekosea nini tena baba?
Wewe.
Ndio mimi. Nimekosea nini ndugu yangu wewe? Mimi mwenyewe hata sikuogopi. Hata ukirudi mimi sikuogopi babangu. Sikuogopi.
Sema tu manguo nilizokuwa nimevaa, ungenikuta nimevaa kombati zangu, tungemalizana. Sikuogopi babako.
Wewe mshamba wewe. Kwa tuone au?
Shikamoo Kamunde.
Hey, oya hey. Wewe unamwamkia nani alafu nishakwambia habari za Chaga. Si unanielewa?
Habari yako John?
Safi tu. Hebu kwanza shika mazaga haya hapa. Oa, kumbe unaye msista
Mapema mwanangu, familia hii hapa hii.
Kwani mnafahamiana?
Oe, hatujaja kuleta ngonjera hapa usikia? Nadhani umenielewa. Alafu nimekutana na mjinga wako yule, si wa kujichubua yule. Nilichomfanyia hatakuja usahau. Na kama akirudia hata ukaa na wewe, labda awe amerogwa.
Kamunde, tutaishi katika mazingira haya mpaka lini?
Alafu sikia, umesikia familia? Umeona huyo sister wewe? Utapokutana naye chocho yote ile kaka na mshamba yote yule, msomee kesi alafu
hapo imeisha hiyo, haipingwi, haipingwi yenyewe.
fresh tukanyage.
Hapa haipingwi.
Kaka, ila unanikosea.
Wewe. Wewe, wewe. Usijisaulishe. Adui
Fani, mimi wenzako leo nimezalilishwa mwanangu. Ndugu yangu, yule bwana anayejiita Madela yule, Madela, si Sifagili Madela, ana kinanilia hapa. Kanikuta naongea na simu, naongea na mjomba wangu Mandago, nataka nitumie hela. Kapita na simu yangu. Na kukumbuka kuchukua simu kanikata. Mbele ya watu. Nadai simu yangu.
Nani huyo?
Bwana yule mshikaji yule muni yule dada nanili kaka Zai yule. Anajiita Madela.
Afu huyo kima mimi si msomi mbona huyo?
Bwana yule mshikaji yule muni yule dada nanili kaka Zai yule. Anajiita Madela.
Sasa cha kufanya mwanangu, we nipe location, mimi nitakalili hivyo vitu, hiyo sigida na buti nini, mimi nikifika pale vijua vya aoni, kigogomiza pale. Oya, mimi kunguni wenye mimba kama hao mimi sifagiliagi, na hapa kwangu wimbo wa taifa upigwi disco. Vitu kama hivyo mbona namalizaga tu.
Afu mwanangu Fani kama umeongea point hivi.
Mimi na
Yule mnyonge sema anatembea na panga tu mwanangu ile.
tunaangamiza she. Unyama yani.
Kama unanipa matumaini she.
Wewe aminia.
Unaye mwili mdogo ananiambia wimbo wa taifa upigwi disco, sije kama maneno tu.
Tena mdogo wangu.
Niambie kaka.
Mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena? Maana wewe kila siku uishi majambo bro.
Mimi kuona kwamba hii nyumba tuipangishe.
Pangishe? Afu tukaishi wapi? Au kwenye ile nyumba ambayo alituachia baba ya urithi?
Kumbe una akili. Kwanza ile nyumba ni nzuri. Inakata mende, mapanya panya. Sasa kuna kama hii nyumba tuipangishe alafu ndo tukaishi kule. Au hilo unalionaje mdogo wangu?
Yote sawa tu bro. Maana unachokiamua mimi siwezi kukupinga, sinajua ni mkubwa kwangu.
Ah. Basi sasa tulikuwa hiyo tu. Nataka na maji ya kunywa.
Haya poa. Chapu.
Nimeanza mziki kitambo hadi Fenga yanajua. Zombi twatoboa. Wameanza mziki juzi tu makuzi unazingua. Mikogo mingi kama demu wako sikujua. Yes.
Oya eh.
Hapo
Oya. Fresh inakuaje wanangu?
Kama kawa.
Shega.
Fresh.
Ah, mambo vipi lakini?
Fresh.
Oya, mimi hapa nataka nipate cha ukucha kidogo. Vipi hapo hamna cha ukucha kidogo tushtue?
Ah, wewe kumbe huko kitani ulipotoka hujakuja nacho.
Oya, mimi mwenyewe sielewi, unajua tena ile ile.
Ah, si wenyewe hapa tushanyonga nyonga vimeisha hapa, si unaelewa tena hapa.
Ah. Sema nini wanangu? Mizingua, kuna mwanangu kaniletea kesi hapa. Nimempola simu, nimempola hela, simu yenyewe alikuwa anataka atumie pesa na mjomba wake. Sasa yule pale familia mwanangu.
Oya, kwa hiyo si ushatuona wezi au sio?
Hamna, sio kwamba wezi. Ile pale itikeli kiuni haifagiliwi. Mimi mwenyewe hapa mtaani naitwa sipati picha unajua.
Oh, wewe mwana mwenyewe nani?
Kijana yule Hansi yule namuita Hansi mwanangu. Mimi mwenyewe alivyoniletea hiyo taarifa mimi mwenyewe naitwa sipati picha mwanangu. Mimi vitu kama hivyo hapo ujue sifagiliage mwanangu.
Kumbe ule mpaka poda?
Oya, sio mpaka poda mwanangu. Yule pale familia kabisa.
Wewe vipi wewe mbona unapita kutamba kijiweni?
Oya, ile ile au sio? Oya, mimi mwenyewe naitwa sipati picha ujue hapa mtaani wanangu.
Ah, kumbe upati picha eh? Unajiita upati picha. Sasa leo ndio upati picha ni nyeusi ti. Sasa ngoja tukuonyeshe kwamba sio wenyewe wabadi.
Oya, wanangu ile ile au.
Sikia.
Oya, ujue mimi na jeshi langu
Kila kitu tumemnyakua. Sawa?
Mapema hapo wenyewe.
Tulia kwanza hapo. Hakuna unajeshi.
Kwanza watukuta hapo kikoloni hapo.
Oya.
Wewe
Mwambie mdogo wangu.
Niambie kaka.
Sasa nyumba yenyewe ndio hii kama unavyoiona. Na kama unavyoona mazingira kwamba machafu kwa sababu hajakaliwa na mtu muda mrefu. Sasa wewe cha kufanya, wewe tafuta boda, kachukue mabegi na nguo. Alafu mimi nizunguke huko mtaani nitafute mtu wa kunipa support fanya hapa usafi.
Kweli kabisa. Alafu unajua nini kaka?
Naam.
Unaona hii nyumba hii nzuri hata kuliko ile ambayo tulikuwa tunaishi kule.
Ya, nzuri kweli. Na sio nzuri tu, mimi na imani kwamba tutakuwa tumeepukana nini na ile majanga majanga wapi ya kule kwenye nyumba ya mwanzo. Kwa hiyo na imani matatizo yamefanya kwa yameisha.
Vipi kuhusu wapangaji tutakao wapangishia kule? Watakutana na majanga kama tuliokuwa tunakutana nayo sisi kweli?
Wapangaji? Ah, achana nao bwana, tunajua wenyewe, si mali tushama tu kule. Wewe fanya mpango ukachukua na mimi kufanya kitu mwingine afanye.
Basi sawa, ngoja mimi nikachukue boda niingie.
Basi wewe fanya fasa nini wewe angalia ni kusaidia.
Wauni, wauni, wauni. Tulia, tulia, tulia. Tulia. Toa simu.
Jamani, Simu yangu.
Leta simu. Tulia.
Simu yangu. Simu yangu. Simu yangu.
Pita hapo wazi. Pita.
Mambo.
Mambo poa.
Kwema?
Kwema.
Na shida na mausaidie maji ya kunywa.
Ah, sawa.
Sema nini? Mwanangu mimi kuna jambo linanitatiza sana.
Mambo gani hayo familia?
Unakumbuka siku ile kwamba nilikuelekeza kuna jambo fulani hivi, kuna manzi aleta shida hapa kitaani.
Yule msista yule ni ADC yaga yule.
Yule dada mpaka leo sijampata mwanangu.
Atakuwa wapi sasa wewe kwanza?
Ila sema nini? Na kuagiza kitu kimoja. Kampeleze sana dadangu yule nani Zai. Naomba kampeleze kwa hiyo ukajua kwamba yukoje, anaishi wapi na kwa nani ili tumzukie.
Kwa hiyo nimtokee dada yako pale nikamwelekeze.
Mwanangu nitafutie huyo mtu chapu. Kwa sababu nataka nimsomee kesi yake mwanangu chapu kwa haraka. Ehe.
Basi hiyo imeisha hiyo hapo hiyo.
Baridi mwanangu da.
Haipingwi wala nini hapo.
Mwanangu sina amani mwanangu. Unajua kwa mtu akiniletea dharau yani unajua namfanya nini?
Huo ndo shaka imeisha hiyo. Hapa ndo imefika kwa mwenyewe yani.
Basi fresh.
Pita mlango kwa wazi. Karibu.
Habari yako?
Salama. Karibu kae.
Asante. Za majukumu.
Aisee nzuri.
Kaka samahani.
Bila samahani.
Mimi natokea hapo mtaa wa pili, nimeelekezwa kwamba kwenye hii nyumba kuna vyumba vya kupanga.
Hapana. Hii nyumba ni ya familia na hatupangishi. Labda tu jambo kusaidia, labda uniachie mawasiliano yako kwamba nikipata nikujuze, lakini hapa tupangishi.
Sawa, haina shida.
Labda ungenipa namba yako.
07 17 18 45 00 mwisho.
07 7 8 5. Sawa. Basi sawa, mimi nitakupigia nikipata chumba.
Sawa, mimi naenda.
Basi karibu tena.
Haya.
Haya.
Kwa msisteri vipi hapo kwanza?
Salama tu, za kwako?
Safi kabisa. Naona umepoa mwenyewe hapo.
Kawaida tu.
Au sio?
Ehe.
Mazingira hapa vipi kwanza hapa?
Tunashukuru. Kwa hiyo John, umeamua kuiga mazingira ya Kamunde.
Wewe achana nayo na mambo hayo wewe. Wewe achana nayo hayo. Mimi nilikuwa nimekuja na shida moja tu hapa. Yule rafiki yako yule.
Nani?
Nahisi Aika yule. Anakaa wapi hapa? Mazingira gani anakaa hapa?
Yaani kwa unavyoona kwa mazingira ambayo ulikuwa umejiwekea, Aika unaweza ukampata kwa mazingira aliyokuwa nayo.
Achana na hayo basi mimi sijija kuhusu habari za mapenzi hapa. Wewe nielekeze yule mtoto anapatikana wapi basi yaishe hivyo yani.
Amepanga hapo kwa mzee Dennis.
Kumbe pale kati pale kwa mzee Dennis tu.
Ndio.
Basi hiyo shegere basi hapo imeisha hiyo.
Yeah.
Imeisha. Tutasomana hapo.
Aika.
Abe.
Sasa naona jua ishakuwa kali sana isee. Maana tumezura huku na huku we. Lakini bado hatujafanikiwa.
Mimi mwenyewe nimeshachoka hapa unavyoniona.
Jua inawaka hatari. Sasa mimi na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Fani. Yule bwana ana nyumba tu kubwa. Kwa hiyo nitajaribu kuongea naye. Kama atapangisha pigia simu.
Sawa, maana mimi mwenyewe hapa ndo nimeshachoka na huu ndo muda wa kupika, nataka tu niende nyumbani nikapike sasa hivi.
Basi sawa, mimi ngoja nirudi zangu kijiweni. Alafu baadaye tutawasiliana kama mambo yakiwa sawa.
Poa, lakini mimi nashukuru kwa support yako, umenisaidia toka asubuhi mpaka sasa hivi kutafuta chumba japokuwa hatujapata. Ila mimi nakushukuru tu.
Wala usijali, chumba tutapata tu, wala usijali.
Poa.
Njoo. Unaletea ujinga. Hivi wewe. Oya sister. Hivi yule rafiki yako anakaa wapi?
Nani Aika?
Mimi sielewi, sio Aika, sio ndo nani, mimi sielewi. Nimekuta siku ile nakuja hapa nimekimbia na hema juu juu.
Kwa kaka, mtu kumuona mara moja tu inaonekana tayari ushampenda.
Alafu sikia. Sina mpango na madela hata siku moja.
Mimi namuulizia kwa mitikasi yangu mingine, alafu unaniambia kuhusiana na kumpenda, kumpenda kivipi?
Sawa. Amepanga hapo kwa mzee Dennis.
Hivi kwa mzee Dennis ni wapi?
Ukifika hapo kwenye nyumba kubwa ya rangi, kuna nyumba nyingine ya slope, ndipo alipokuwa amepanga.
Hapo kwenye fresh gonga gwala. Toa gwala hii. Hey, vipi wewe? Wewe mwanangu wewe.
Sema hapo.
Hapa kitani hapa mwanangu tunasugua sana yani.
Afu kweli yani kumekauka hatari yani.
Alafu maskani mwanangu sasa watu wamepungua ile kinyama nyama yani.
Ah, kila mtu sasa hivi ajikuta na shughuli zake sasa hivi, yani ndio maana hivi hapiti yani hapo.
Ila mimi nina wazo mwanangu.
Idea gani hiyo?
Mimi mwanangu nitaniachie goma hilo.
Eh.
Ili watu waruke.
Au sio?
Eh, yani nikichanika nalo ili.
Eh.
Mapema
Watu mbona waruki hapo kwanza, mimi mwenyewe naelewa hivyo.
Mapema sasa nakaa hapa kijiweni mwanangu. Najua mwanangu tukienda kwenye mashow wenyewe watakubali yani ile Munde.
Oh, ananavo kukubali pale.
Eh.
Ah, huwa utaruka vibaya yani. Ila sema nini?
Eh.
Yule msista ulioniambia nimfuatilie yule pale yule. Nishapajua nyumbani kwake.
Mazingira gani haya?
Yule kichawi chawi kile kisista kile nacho kile.
Ah. Kweli chupi kweli wewe. Mimi nishafuatilia kitambo
Kumbe nawe umeshapajua.
Yaani kitambo sana nishamuelewa yule mtoto.
Sasa hapa tunangoja nini sasa?
Tuamshe.
Twenzetu.
Hapo ndo umeongea, tuondoke.
Tuondoke tumrukie yule mapema.
Tukamsababishie wewe.
Ah.
Ai. Sasa mbona hangaika kutafuta nyumba chumba kingine wakati hapa pazuri kabisa hapa unyama mwingi tu mazingira safi.
Kutafuta chumba sio kupenda. Baba wa mwenye nyumba wa humo ndani ana kero vibaya. Yeye na mke wake wanagubu hatari. Mwisho wa mwezi hujafika mtu kaja kuchukua hela ya kodi. Unadeki mtu anakufuata kwa nyuma. Asubuhi tu mtu anawasha redio mziki mpaka mwisho, ukimwambia kisa yeye mwenye nyumba. Shida yote ya nini wakati natoa hela yangu?
Ni kiboko aisee. Lakini ndivyo ilivyo ndugu yangu, unajua wenzetu washajenga ndio hivyo wanakuta wanafanya wala kwenye asilimia.
Yaani bora nipate nyumba ipo kwenye mtaro lakini kuna amani, nalala ninavyojisikia, nafanya ninachotaka. Sio sehemu unatoa hela afu unapata kero kila siku.
Ah, hii balaa. Kweli una haki fanye ya kuhama.
Ndio hiyo, yaani hapa nimeshapata.
Hapo wewe unajifanya mwamba sana au sio? Inuka! Wewe vipi wewe?
Tulia hapo.
Kwa hiyo si unajifanya unajua sana wewe, au sio?
Tulia wewe.
Wewe tulia hapa. Una haujui.
Sasa kwani mimi nimewakosea nini jamani?
Kwa hiyo wewe tulia hapa, tulia.
Tulia. Tulia.
Tulia. Wewe. Hivi mimi unajua vizuri wewe.
Oh, tulia basi.
Wewe kuna nini yangu? Kafanyaje huyu?
Sikakata kichwa chako nikapeleka ghetto kule. Shamba nini wewe unaingilia kesi ambazo sijui.
Afu.
Umesikia? Wewe mwanangu, sema tuondoke. Hapa tusije kumwaga damu hapa, sio kitaani kwetu.
Poa poa.
Mpaka achekelea huyu. Mpaka achekelea. Wewe.
Watu wenzetu hao.
Oh, shondoka. Kwani wewe pale kina nani?
Mimi mwenyewe hata siwajui.
Au unakudai?
Amna, mimi mbona sidai hivi?
Kwani umeumia?
Nimeumia hapa kwenye mkono.
Wameondoka. Kwani wale kina nani wale?
Mimi hata siwajui. Ila yule pale mmoja kama niliwahi kumuona kwa kina Zai, yule mwingine yule mrefu mrefu.
Kwani wanakudai?
Hamna, mbona mimi sidai.
I say. Sasa ngoja kavae mabuti yangu. Mbona mimi hapa naweza? Sasa unaona kwa sababu sijavaa mabuti yangu. Ngoja kavae mabuti.
Wameniumiza, majitu mengine sijui yako. Nishafuta mabange yao huko. Ah.
Ila bwana mwanangu nimekuona.
Niambie.
Vipi lakini?
Fresh kama kawa.
I say. Nilikuwa na shida sana ndugu yangu.
Sasa kwa sababu mimi ndo nilikuwa naelekea nyumbani na hapa ni barabarani, sio vyema tukaongelea hapa. Ni vyema tukaenda kuzungumza hapa.
Sasa ndugu yangu fani. Asiye mwanangu leo nimezalika kinoma.
Vipi tena?
Nilikuwa nimekaa na mtoto fulani hivi wa kike mwanangu. Nikawa napiga naye story bitatu. Alafu ghafla wakatokea washikaji hawa wawili mwanangu. Wakaanza kumfanye kumpiga huyo mtoto wa kike. Nikasemaje, sio kinyonge sana mwanangu, nitetee. Ile wewe mwanangu na nutu mwanangu mkono hivi. Mwanangu bata mwanangu. Sijakaza mwanangu, ninamtama mwanangu.
Ah, nani tena mwanangu mimi? Alafu mimi nakwambiaga. Mimi hapa nilipo ni kama ninavyokuambiaga, sifagilii kunguni mwenye mimba, na mimi naitwa sipati picha. Toka shuleni nadhani unajua vagi langu.
Nakujua mwanangu vizuri.
Oya, hapa mwanangu ni utawala wa tembo, mnyonge asogei. Viroboto kama wao tunaminya.
Unaona bwana, kwa hiyo jamaa waliponipa tungu sasa. Basi ngoja nikachoma mabuti yangu ambayo ni wewe mwanangu, ndio maana nimekufuata.
Oya, hiyo imeisha mwanangu. Sema nini? Yaani wewe nielekeze huyo mtu anapatikana wapi na yukoje? Mbona viroboto kama sisi tunafinya mwanangu?
Au sio?
Yaani hatufagilii hapa tulipo wenyewe.
Ngoja sasa nikusomee jamaa ipoje. Wapo wawili mwanangu wa jamaa. Ila mwanangu jamaa anajifanya kuona mwanangu mbabe babe. Kwanza ana beach hapa mwanangu. Mshikaji huyo. Huyo mshikaji huyo.
Ah, bwana. Si jamaa fulani hivi anakuwa anaweka skafu hivi alafu ana mabuti hivi.
Yaani kama nikuwepo ndio huyo huyo.
Na mkononi kashika panga.
Ndio mwenyewe huyo huyo.
Bwana sasa nikwambie. Namba unaopiga umepigwa. Mwanangu huo msala maliza tu mwenyewe.
Fani, sasa ndio nini ndugu yangu? Mbona leo unanikataa?
Hamna bwana, kata utepe.
Twende mwanangu ukafanye ukamwonyeshe kazi mwanangu, nakuaminia kama mwanangu. Namba ndio nimepigwa.
Niambie mwanetu.
Fresh.
Safi kabisa.
Fresh kabisa yani.
Vipi mbona kichochoroni mwanangu afu kinyonge?
Ndio hivyo yani ndio hivyo imetokea yani nimepigiwa simu na bi mkubwa huko kwamba bi mkubwa anaumwa, inabidi nichimbe mwanangu.
Unaondokaje mwanetu?
Ila siku mbili tatu hivi mimi nitageuza, si unaelewa tena?
Kwani ukimsendia miulo kwani haiwezi kama fresh?
Ah, si unajua sasa familia kama familia, mara yule ajaja yule ajaja, lazima mimi nitokee, si unaelewa tena? Mimi wa kiume pale nyumbani lazima nitokee vile.
Mwanangu nishakuzoea sana mwanangu maskani hapa.
Oa, mimi mwenyewe sijafikiria wala nini kuondoka, afu yani vile haraka haraka tu, oa njoo huku nahitajika bi mkubwa mgonjwa.
Unaondokaje maskani bila mimi kuwepo yani, yani bila kuwepo wewe mwanangu, yani maskani chungu, si unajua.
Mimi sizingui yani, wamezingua wale kule yani, mimi mwenyewe sijui hata ugonjwa umetokeaje yani. Yani nimekuja huku siku mbili tatu afu naambiwa tena nigeuze kule.
Nasikia mwanetu. Kwa mwanangu maskani uondoke.
Zingua yani. Lazima mimi nifike kwanza. Yani wewe usikonde yani, usikonde familia.
Ah, unazingua mwanangu.
Ah, usikonde familia.
Maskani mwanangu utaiona chungu mwanangu. Ah, lakini fresh.
Wewe usikonde mwanangu.